E bwana, mimi leo nataka nikusanue kitu ambacho maybe ulikuwa ukijui kuhusiana na mwanadada ZUCHU. Ni kwamba sasa hivi ukipita kule kwenye mitandao ya kijamii kwenye peji mbalimbali za umbea utakuta watu wengi wanamfananisha ZUCHU pamoja na Tanasha Donna Oketch katika swala zima la mavazi. Yaani ukiangalia the way ambavyo ZUCHU anavaa na ukiangalia pia mwanadada Tanasha Donna Oketch anavyovaa, basi utakuta yani ni kama vile watu wanaofanana fanana sana, pigo pigo zao kama vile zinaendana hivi, au sio? Ukiangalia mwanadada Tanasha Donna Oketch, watu wengi waga wanasema mbona mwanadada huyu kama vile gangster, si gangster, Rastafarian si Rastafarian, naye japokuwa aga anajikubali sana. Ukiangalia nywele jinsi ambavyo aga anaziweka, ukiangalia mavazi yake sasa hivi na picha ambazo juzi juzi hapa ametoka kuzitupia pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, japokuwa wengi wamesema kwamba eti zile picha ni kama vile anataka kumtamanisha Diamond, au sio? Na unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, kipindi Tanasha anaachana na Diamond, design kama kule nchini kwao Kenya alionekana ameenda kwenye beach moja hivi kubwa sana ambayo inaitwa Swahili Beach. Baada ya kufika kule akawa anaposti video mbalimbali ambazo zinamuonesha mtu akiwa anaogelea, na unajua kabisa kwamba mtu akiwa anaogelea kuna mavazi gani ambayo waga anavaa, au sio? Kwa hiyo mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti zile picha ambazo zinamuonesha yupo anaogelea na nini, watu wengi wakaanza kusema kwamba hivi vitu ndo vile vile ambavyo mwanadada Zari alikuwa pia anazifanya baada ya kuachana na Diamond, au sio? Maana na yeye pia tuliweza kumuona alikuwa anaposti picha za bichi na bichi akivaa au bichi yale mavazi yake design kama yanaonesha utupu, au sio? Ya, unakuta anaziba tu vitu matiti labda na sehemu za siri, lakini pengine pote panabaki wazi. Watu wengi wakawa wanasema kwamba labda anatishia bode na nini, kwamba Diamond sasa hivi au kipindi kile sasa alikuwa na Tanasha Donna Oketch, kwamba Diamond yupo na Tanasha, mtu ambaye hana hata umbo na nini. So Zari akawa anatumia hiyo fursa kuposti video pamoja na picha ambazo zinamuonesha yupo nusu tupu. Kwa pia Tanasha Donna Oketch hapa juzi pia ameposti tena picha ambazo zinaonesha design kama yuko kwenye mavazi fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli. Watu wengi pia wakaanzisha hiyo mada, au sio? Sasa mimi sio kitu ambacho kimenileta, nataka nikusanue kwamba moja kati ya story ambayo sasa hivi pia inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, licha kwamba mwanadada ZUCHU mavazi yake yanaendana sana na Tanasha Donna Oketch, ni kwamba kuna nywele ambazo mwanadada ZUCHU bwana kwenye kila picha tunamuona nazo, na wapo wadada wengine wanasema kwamba hizo nywele ni aina mbili tofauti, yani kwamba nywele ambazo alikuwa nazo kipindi cha nyuma sio hizo, sasa hivi ikabadilisha. Lakini watu wengi pia wanasema kwamba nywele ni hizo hizo, sawa eh? Sasa kuna video hiyo ambayo ina trend sana mitandaoni na kama ambavyo naiona, na moja kati ya page ya udaku imeweza kuiposti na kusema kwamba da, huyu dada na yeye hizo nywele hata abadilishi. Sasa akianguka hapo nani amlaumu? Anasema kwamba nywele hizo hata abadilishi. Sasa akianguka hapo nani amlaumu? Kama ambavyo namuona design kama anatembea tembea na nini, si unajua zile ya hapo, yupo nyumbani kwake na skendo skendo za chini ambazo zinaonekana pia kuzungumziwa ni kwamba ZUCHU bwana kapangishiwa nyumba. Sasa I don't know kwamba ni ukweli au rahasha, lakini yote na yote ni kwamba Diamond anavyoonekana ni kwamba kajitoa sana kwa ZUCHU, yani amejitoa akili, pesa na nguvu, au sio? Ya kuhakikisha kwamba ZUCHU anakuwa superstar by any means, yani ZUCHU lazima awe star. Kwa hiyo tumeona jana amempeleka shopping na nini, so si mbaya kwamba labda naye pia anakaa kwenye nyumba yake. Sasa hizo nywele hizo watu wengi wanasema kwamba hajabadilisha. Huyu hapa anasema kwamba huyu dogo habadilishi nywele mpaka ziombe po, tangu atambulishwe anazunguka na hizi rasta kila kona, au ndo zina masharti jamani? Maana usanii ni kazi. Kwamba huyu dogo habadilishi nywele zitomba hadi po, tangu atambulishwe anazunguka na hizi rasta, yani kila kona, au ndo zina masharti, au sio? Kama ambavyo tunajua kwamba kwenye kila kazi lazima kunakuwa na siri ya urembo ambayo ipo ndani, au sio? Mara nyingi watu waga hawajui. Wanasema kwamba kila mmoja anajua mbinu na tekniki za kuendesha shughuli yake, au sio? Sasa naona hapa comment za watu, kuna huyu hapa anasema kwamba kwani zako ziko wapi? Kama yeye abadilishi, kwani inakuhusu nini? Kuna mwingine akasema kwamba na bado atajuta tu kwamba na bado atajua tu nini maana ya ustaa vizuri. Kwamba na bado ataujua tu nini maana ya ustaa vizuri.
Kama ambavyo tunajua kwamba watu wengi wanasema ustaa gharama, au sio? Na ZUCHU tayari ameshaanza kuwa star, kwa sababu kama unamuona mtu anaanza kufuatiliwa na watu, yani kila siku haishi, yani kila mmoja anatamani kumzungumzia ZUCHU, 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 ZUCHU. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba jinsi ambavyo watu wanazidi kukuzungumzia ndio hivyo hivyo hata jina lako linazidi kuwa kubwa zaidi, au sio? Ya, na hapa Tanzania nadhani kila kitu kime lai sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Ya, yani kila kitu ambacho unakifanya pasipo mitandao ya kijamii kuhusika basi unakuta kina feli. Sasa ZUCHU kuonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mara hivyo nywele, mara sijui nguo zake, mara sijui pigo pigo zake, mara sijui nini. Unakuta ndo hivyo hivyo hata jina lake pia linazidi kukua, kama ambavyo sasa hivi kaanza kufananishwa na Tanasha Donna Oketch kimavazi. Na kweli ukiangalia ZUCHU muonekano wake, rasta zake na nini, unaona kabisa kwamba ni watu ambao wanaendana endana sana na Tanasha. Kuna mwingine akasema kwamba kuliko posti hii si bora tungeposti ngoma ya Ibra. Jamani, huyu ni timu Harmonize, au sio? Ya, naona hapa timu WCB wanazidi kumshambulia na kumwambia kwamba sasa kuliko posti hizi nywele za mwanadada ZUCHU si bora ungeposti ngoma ya Ibra. Kuna mwingine akasema kwamba kwenye interview ya The Switch alisema anapenda kusuka rasta, afu mbona misuko miwili tofauti we naye. Unaona kwamba kwenye interview ambayo alikuwa anafanya kwenye The Switch, nadhani hiki ni kipindi ambacho anakiendesha Liliomi, au sio? Ya, ambacho nahisi ni kile cha ambacho kilikuwa Times FM kimeshahamishiwa pale, sasa hivi kinaitwa The Switch. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba kwenye kipindi cha The Switch alisema kwamba anapenda sana kusuka rasta, na huyu hapa mwanadada anasema kwamba afu mbona hizo ni misuko miwili tofauti, au sio? Ya, ndio maana akasema kwamba kuna watu ambao wanahisi kwamba hizi nywele ambazo mwanadada ZUCHU kasuka ndo hizo hizo toka awali, lakini kuna wengine wanasema kwamba hapana bwana, ni misuko miwili tofauti. Kuna mwingine akasema kwamba nikajua niko peke yangu niliyoona, kumbe na wewe umeona, walimwengu wa Instagram. Kuna mwingine akasema kwamba yani wambea jamani. Kuna mwingine akasema kwamba zinakuhusu nini? Muda wote ambao unatumia kumchamba ZUCHU, usingekuwa unafanya mambo ya maendeleo kwenu. Kuna mwingine akasema kwamba unateseka sana na Wasafi, mbweha wewe. Kuna mwingine akasema kwamba hivi ni mweupe au mweusi? Watu wana mambo. Eti jamani ZUCHU na ni mweupe au mweusi? Jamani, na nadhani ni majakunde, au sio? Nikisema majakunde maana yake ni kwamba weupe wake unakuwa umechanganyikana na weusi, yani mweusi si mweusi, mweupe si mweupe, anakuwa pale katikati. Waswahili wanaita majakunde. Sasa I don't know wewe unahitaji, lakini sisi jinsi ambavyo tumekulia katika mazingira tofauti tofauti, basi sisi tulikuwa tunaita majakunde. Kuna mwingine akasema kwamba huenda bosi kazipenda, kwamba hizo nywele huenda bosi kazipenda. Kuna mwingine akasema kwamba wachambaji soko gumu sana, hadi roho zinawauma, ZUCHU kasuka nywele hizi. Kuna mwingine akasema kwamba abadilishe wakati hazijafumuka jamani. Kwamba abadilishe wakati hazijafumuka, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anafungua mizigo, anafungia mizigo. Kuna mwingine akasema kwamba hazijafumuka bado kwani hauoni, kwamba hazijafumuka bado kwani hauoni. Kuna mwingine akasema kwamba tangu tumtambue kwenye huu mwezi wote, nadhani hata mwezi bado haujapita, kwamba tangu tumtambue nadhani hata mwezi bado haujapita. So huyu hapa naona anamaanisha kwamba haina haja ya kubadilisha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba labda anasemaje, labda anatambulisha na rasta zake pia, kwamba labda anatambulisha na rasta zake pia. Watu wana mambo. Eti ZUCHU labda anatambulisha na rasta zake. Da. Kuna mwingine akasema kwamba da, juzi tu alikuwa anapanda bodaboda kashakuwa star tayari. Kwamba juzi tu alikuwa anapanda bodaboda, leo kashakuwa star tayari. Kuna mwingine akasema kwamba mwimbaji bora bado hajapata pesa ya kubadilisha nywele jamani, kwamba mwimbaji bora wetu bado hajapata pesa ya kubadilisha nywele kila siku. Kuna mwingine akasema kwamba ipo siku atakuwa kama wewe tu. Kuna mwingine akasema kwamba eti masharti. Kuna mwingine akasema kwamba mshamba huyu. I say comment za watu ni nyingi mno, nyingi sana. Nimekuletea hiyo story na mimi nimekudondoshia hapa katika channel yetu pendwa Together. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.